Haleluya.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Tumebarikiwa sana. Najua kuna watu usiku wa leo wamepata uponyaji.
Amen.
Kuna watu usiku wa leo wamepata uzima.
Yes.
Na hivyo Bwana azidi kukubariki na azidi kukupa neema.
Amen.
Tunapoendelea hata tunaenda kukamilisha.
Amen.
Nitasoma tu neno kidogo hapa la kutia mtu moyo.
Amen.
Maana neno la Mungu ndilo uzima.
Amen.
Neno la Mungu ni uhai wetu.
Amen.
Na neno la Mungu ni suluhisho katika maisha.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba siku moja mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah.
Amen.
Elijah.
Amen.
Mtu wa Mungu baada ya kufanya kazi kubwa sana ya kuwaua manabii wote wa Baali, maandiko inasema ya kwamba akafika mahali akachoka.
Amen. Amen. Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, ukiteremka kuanzia mstari wa kwanza, Ahabu akaenda akamwambia Yezebeli ya kwamba vile Elijah amefanya kazi ya kuwaua wale manabii.
Amen. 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 Amen.
Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Yezebeli aliposikia lile jambo, akaghadhabika moyo wake.
Amen. Amen. Amen.
Na akatuma mtumishi akisema ya kwamba ninataka nimmalize.
Amen. Amen.
Nataka nimmalize Elijah kwa ajili ya kazi ambayo amefanya.
Amen. Amen.
Maandiko inasema akamtumia mtu.
Amen.
Yule mtu akapeleka ujumbe kwa mtumishi wa Bwana Elijah.
Amen.
Elijah akasikia moyo wake umejawa na huzuni.
Amen.
Nataka kuongea na mtu usiku wa leo. Najua mtu anachoka.
Amen.
Mwanadamu anaweza akachoka.
Amen.
Vita zinaweza zikazidi.
Amen.
Mambo yanaweza yakakuinukia.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Elijah.
Amen.
Amewaua manabii wengi sana.
Amen. Amen.
Lakini maandiko inasema akafika mahali aliposikia Yezebeli anamtafuta, akatoroka, akamwacha mtumishi wake akaenda jangwani.
Amen.
Ikafika mahali kwa sababu ya kutembea sana akachoka.
Amen. Amen.
Na alipochoka akakaa chini ya mti.
Amen.
Maandiko inasema Bwana akamtumia malaika.
Amen.
Akamletea chakula.
Amen.
Akamwambia Elijah, amuka, ule na unywe, kwa sababu safari bado iko safari ya kwenda.
Amen. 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 Amen.
Najua kuna mtu anaweza kuwa katika vita.
Amen.
Unaweza kuwa umechoka.
Amen.
Unaweza kuwa shetani hajakupa nafasi tangu ulipookoka.
Amen. Amen.
Niko na neno usiku wa leo.
Amen.
Bwana anaenda kukutumia malaika kupitia ujumbe huu. Bwana anaenda kukupa nguvu usiku wa leo.
Amen.
Kuna mtu anaenda kupanguzwa machozi.
Amen.
Umelia kwa sababu ya hali.
Amen. Amen.
Maisha ni magumu siku hizi.
Amen.
Tunaishi siku za hatari.
Amen.
Kazi hakuna.
Amen.
Unaomba hauoni jawabu.
Amen.
Angalia maisha vile yamekuwa magumu.
Amen.
Watoto wanakuhitaji.
Amen.
Kila kitu kinakuangalia.
Amen.
Lenti ndio hiyo.
Amen.
Lakini niko na jambo usiku wa leo.
Yes.
Mungu anaenda kukutembelea.
Amen.
Tegemea neno la Mungu.
Amen.
Usichoke.
Amen.
Isaia inasema ya kwamba those who waited upon the Lord, they shall renew their strength.
Amen. Amen. Amen.
They shall walk
Amen.
without wearying.
Amen.
Watatembea na hawatachoka.
Amen.
Kwa hivyo usiku wa leo natia mtu moyo.
Amen.
Sijui ni nani huyo naongea na yeye, lakini najua kuna mtu ambaye Mungu anaguza usiku wa leo.
Amen. Amen.
Kuna mtu atatumiwa malaika.
Amen.
Malaika anaweza kuja kwa njia yoyote.
Amen.
Mtu anaweza tumwa tu hivi.
Amen.
Biashara inaweza jileta tu, hiyo ni malaika.
Amen.
Mtu anaweza guswa na huko akuja aseme ninalipia watoto fees.
Amen.
Usiku wa leo, wapendwa, wache tu tumtumikie Mungu.
Amen. Amen.
Neno limepita la kwanza.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba wacheni tujitie nguvu kwa neno la Mungu.
Amen.
Huwezi ukasema unamwamini Mungu na haujui neno lake.
Amen.
Hapa ndipo kuna suluhisho.
Amen.
Hapa ndipo kuna amani.
Amen.
Hapa ndipo kuna ushindi.
Amen.
Hili neno ni upanga, hili neno ni nguvu.
Amen. Amen.
Unapolisoma unapokea ujasiri.
Amen.
Kama kuna roho ilikuwa imekuandama, ukisoma neno kisha uombe.
Yes. Amen.
Mitume waliishi, kisoma katika Acts 6, maandiko inasema ya kwamba waliishi katika huduma ya maombi na huduma ya neno.
Amen. Amen. Amen.
Usiku wa leo wacha tugeukie neno la Mungu, wapendwa.
Amen.
Kuna watu wanajua wako na madigrii, kuna watu wanajua kuhubiri zaidi yetu, lakini sisi kwa sababu ya neema ya Mungu tuko hapa usiku wa leo.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza kuwa hatuna maneno matamu, lakini kitu moja tunajua ni ya kwamba mkono wa Bwana uko pamoja nasi.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Neema ya Mungu iko juu yetu.
Zaidi.
Mungu haangalii sura, Mungu haangalii ukubwa, Mungu haangalii kile uko nacho.
Mm. Mm. Oh yes. Oh yes.
Mungu anaangalia moyo unaotamani.
Amen. Mm.
Kwa hivyo usiku wa leo nawatia moyo.
Mm.
Mungu wa uzima awabariki.
Amen.
Tuzidi kutegemea Mungu, tuzidi kuungana pamoja katika maombi, kuombeana katika jina la Yesu, na tutaona ushindi wa Mungu.
Mm. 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 Mm.
Usiku wa leo tunapokamilisha ibada hii, ningetaka kuomba na mtu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa hapo unatutazama, haujapokea Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa pale wewe ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa pale hauna amani.
Mm. Mm.
Ningetaka kuomba na wewe usiku wa leo.
Mm.
Na kabla ya niombee mgonjwa ama yeyote ambaye angetamani kupata baraka za Mungu, nataka niombe na yule hajaokoka.
Mm. Mm. Mm.
Na nataka useme nyuma yangu usiku wa leo.
Mm. Mm.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako usiku wa leo.
Bwana Yesu, naja kwako usiku wa leo.
Nimesikia neno lako Bwana, na nimejichunguza katika moyo wangu.
Nimesikia neno lako, nimejichunguza kwa moyo wangu,
Nimeelewa ya kwamba mimi ni mwenye dhambi
nimeelewa kwamba mimi ni mwenye dhambi
na nimekukosea Bwana.
na nimekukosea Bwana.
Ninaomba usiku wa leo Baba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Naomba usiku wa leo unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu
Ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu moyoni mwangu, mawazo yangu, nafsini mwangu, hata rohoni zangu.
moyoni mwangu, mawazoni mwangu, nafsini mwangu, hata rohoni mwangu. Usiku wa leo nimesikia neno lako na nimeliamini katika moyo wangu,
Usiku wa leo nimesikia neno lako, nimeliamini kwa moyo wangu.
na sasa hivi ninalikiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa hivi nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu ya mauti, liandike kwa kitabu ya uzima.
Kuanzia leo Bwana, ninaomba nipatikane katika register ya watakaoingia katika ufalme wa milele.
Kuanzia leo naomba nipatikane katika register kwa wale watakaoingia ufalme wa Mungu.
Kuanzia leo Baba, nipe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ambaye ni mwelekezi, ambaye ni mfariji, anielekeze katika njia zako za kweli na haki.
Kuanzia leo Baba, nipe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ambaye ni mwelekezi, ambaye ni mfariji, anielekeze katika njia zako na haki.
Bwana, usiku wa leo nimekukiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo nimepokea wokovu katika jina la Yesu.
Bwana, usiku wa leo nimekukiri wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo nimepokea wokovu katika jina la Yesu.
Nataka nikuombee Baba, katika jina la Yesu. Kwa imani ninajua kuna mtu ananitazama pale nyumbani. Kuna mtu anaweza kuwa chini ya sauti yangu hata katika anga hii na maeneo haya.
Mm.
Bwana, ninaomba usiku wa leo, Mungu mwenye mamlaka na Mungu mwenye nguvu zote, Bwana, yeyote ambaye ameomba ombi hilo, yeyote atakayeenda kuomba hata baada ya hapa, Baba, ninaomba mkono wako wa wokovu Bwana Yesu kaandamane na maisha yake.
Mm. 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 Mm.
Ninaomba Bwana, kila dhambi ambayo imemlemea, kila dhambi ambayo imemzuilia, kwa uwezo na kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba hiyo dhambi ikaondolewe, hiyo minyororo ikavunjwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm. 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 Yes.
Maandiko inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, natazama mapya yamekuja.
Mm. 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 Mm.
Baba, usiku wa leo ninatangaza yote ya kale, yote mawazo ya kale, maisha ya kale yote, mang'ang'ano ya kale Bwana yanaenda kupita usiku wa leo kupitia kukiri na kuamini katika moyo.
Mm. Mm. Yes. Kwa jina la Yesu. Mm. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Mtu anapokea wokovu kupitia neema yako Bwana.
Mm.
Ninajua usiku wa leo kuna mtu unaponya Bwana, Kuna mtu nafungua usiku wa leo Baba, haijalishi ni saa ngapi Bwana, haijalishi ubali aliyo.
Mm. Mm. Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba mkono wako uko na uwezo wa kufika mahali popote pale.
Mm. Yes. Yes.
Baba, tumechochea nguvu zako, tumechochea wokovu wako, tumechochea neema yako usiku wa leo.
Mm.
Bwana, guza watu wako, waokoe, wafungue Bwana, na ukawaponye kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru kwa ajili hata wa wale ambao wako behind the scene, wale watu wanatuchukua kamera, wale watu Bwana Yesu wanatusikiliza, wale wote katika nyumba hii, hata wote walio chini ya sauti yangu katika nyumba hii. Baba, ninawabariki usiku wa leo, watembelee wale walio mbali na walio karibu. Bwana, uwaguze usiku wa leo. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tulipoanzisha mafundisho haya na tunapoenda kutamatisha. Tunaomba Bwana ukaongeze neema, Bwana ukaongeze nguvu, ukaongeze mamlaka zaidi ya kuwafikia wale walio mbali, kwa sababu umetuita na umetutuma Bwana tukafanya mavuno katika shamba lako. Ninajua kuna watu wanakombolewa na kuna watu wanaokolewa. Asante usiku wa leo, tunakuamini na tunakutambua wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Barikiweni sana, tukutane siku ya kesho masaa kama haya.
Yes.